Bwana, Pamba Jiji yapo yaliyokuwepo na yanayoendelea kuwepo kuhusiana na maeneo mbalimbali ikiwemo uboreshaji wa timu kwa upande wa wachezaji na benchi la ufundi. Msemaji wao ameweka kati kwa kati kwamba huenda wakaendelea na benchi lile lile ama wakatangaza benchi jipya. Moses William.
Kimsingi kinachoendelea kwenye klabu yetu kwa sasa ni negotiation ambazo zinaendelea kwa maana ya uongozi na wachezaji kupitia ripoti na tathmini iliyoachwa na benchi la ufundi. Kwa hiyo hicho ndicho kikubwa kinachoendelea, na siku si nyingi kila kitu kitakuwa wazi. Kwa hiyo hilo ndio tulikuwa nalo kubwa kwa sasa hivi, kuhakikisha timu yetu tunaijenga, tunaiboresha ili tufanye vizuri kwenye msimu ambao unafuata.
Kuna taarifa za kuwa mmekamilisha baadhi ya sajili. Ni kweli mmekamilisha baadhi ya sajili, na pengine kama inawezekana ungetuambia ni nani na nani tayari ameshatua Pamba Jiji?
Upo utaratibu Msabaha wa kufanya hivyo. Kwa hiyo kwa heshima na privacy ya mwajiri na mwajiriwa kwa maana ya wachezaji husika, tuendelee kujipa muda. Upo utaratibu ambao club tumeutengeneza mahususi kwa ajili ya wale ambao hatutakuwa nao, tutatenga muda wao kwa ajili ya kuwatakia kila la heri, lakini pia wale ambao wanaingia kwenye timu tutawakaribisha. Kwa upo utaratibu, muda ukifika, bwana Msabaha, basi taarifa zote zitakuwa wazi, lakini ni ukweli kwamba ziko baadhi ya sajili ambazo ukweli zimeisha kamilika, lakini kwa saizi hatuwezi kuweka majina hadharani.
Kwa hiyo tusubiri kidogo kusikia mnamtambulisha John Mbise.
John Mbise ni nani?
Vipi kwenye upande wa benchi la ufundi, mmefanya mabadiliko yoyote?
Ndiyo. Mi najua muktadha wa simu yako hii ndugu Msabaha ni kunichokoroa kwenye eneo hilo. Yes, kitu ambacho naweza nikawaambia mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji, mazungumzo yanaendelea bwana Msabaha, mazungumzo yanaendelea kuhakikisha timu itasimamiwa na benchi lipi la ufundi, aidha lililopita ama jipya ama linaendelea ama liendelee. Kwa hiyo na lenyewe pia Msabaha tuliache likiwa pending kwa sababu mazungumzo yanaendelea. Yakikamilika ndani ya hizi siku 2 mpaka 3, bwana Msabaha, nadhani majibu yatakuwa yamekamilika vizuri sana. Mtajua jahazi litaongozwa na mwalimu nani, anatokea wapi, alishawahi kufanya nini na nini. Majibu yatakuwa wazi bwana Msabaha.
Kuna taarifa kwamba Baraza yuko Tanzania na yuko huko maeneo yenu ya Mwanza Mwanza, vipi mmemwona?
Akiwepo sasa kweli mtu hata kama ikatokea bahati mbaya yupo au Msabaha umekuja Mwanza, tunakuzuia usije Mwanza, labda una taratibu zako. Alafu mimi sijamuona. Kwa hiyo kama yupo pengine hizo ni taarifa zako za kikachero umeweza kuzipata, lakini mimi binafsi sijapata. Nachofahamu tu kuhusiana na eneo hili la benchi la ufundi ambalo umeniuliza, mazungumzo yanaendelea. Kwa hiyo anaweza akawa yeye, anaweza asiwe yeye. Jambo likifika wala haitakuwa siri tena, hili sio jambo la siri, taarifa zote tutaziweka wazi, na kwa kimsingi benchi la ufundi ndio litaanza kutambulishwa kabla ya wachezaji. Kwa hiyo ndani ya hizi siku 2-3, basi hilo benchi la ufundi tutajua kwamba linaongozwa na nani, msaidizi wake atakuwa nani na nani, alafu mambo mengine yataendelea kuanzia hapo.
Sawa, ni Moses William huyo msemaji wa Pamba Jiji ya kule jijini Mwanza. Kizungumkuti ni hapo kwenye benchi la ufundi, ametupa siku 2-3 hizi.
Na si ndo kilichotupelekea kugonga hodi kwa Felix Minziro.
Lakini tutafahamu. Yeah.
Kwa nini? Yani mbona ulikuwepo pale, nini kinaendelea? Kwa nini huendelei? Yeye ndo anabainisha hapo.
Kwa sasa hivi mapema mno kuzungumza ndugu yangu. Nadhani ligi tumemaliza hivi karibuni, kwa hiyo nipo mjini nimepumzika hivi sasa, tumetulia. Kwa hiyo nitajiangalia angalia mwelekeo utakuwa wapi. Kwa hiyo bado imetulia kwanza.
Nikikurejesha nyuma kidogo, ugumu ulikuwa wapi kuendelea na Pamba Jiji?
Sasa kwa kujibu itakuwa gumu sana kwangu, labda pengine ungewatafuta wale wahusika, kwa sababu nadhani kazi yangu kubwa kwanza ilikuwa kuhakikisha kwamba timu haishuki daraja. Hilo tumelihakikisha, tumelitimiza kwa 100%. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Sasa mengine alofuata haya, pengine ungewatafuta watu wao wenyewe, viongozi wa Pamba wangeweza kuelezea, kwa sababu nadhani hakuna asiyefahamu jinsi hali ilivyoikuta timu ya Pamba ilikuwa katika mazingira aina gani, mazingira magumu. Nadhani uliona mwenyewe, tulipambana tukashinda mechi karibu tatu mfululizo. Dodoma tukamfunga kwa nyumbani kwake Dodoma, tukamfunga Azam, tukamfunga Coast. Haikuwa rahisi kupata matokeo hayo, lakini tulipambana kadri ilivyowezekana, tukapata matokeo mazuri. Mwisho wa siku ndio pointi 9 tulizopata mfululizo zile zilizonusuru kuinusuru Pamba. Lakini sasa pengine nadhani ndio kwamba atafuta viongozi, pengine shida ilikuwa nini, pengine maana kocha amefanya kazi yake, Timu imebaki ligi msimu ujao ipo. Alafu umeona timu ambazo zimeweza mpaka playoff ndizo ambazo zimeshangilia kina Fountain Gate kubaki msimu ujao tena. Sasa sijui wajua wao Pamba walikuwa na pengine ungewatafuta wao viongozi, bwana imekuwaje bwana Minziro, kazi ambayo mmeifanya ameifanya. Mimi sikusajili mimi timu, nimeingia timu katikati. Wala sijafanya usajili wala sijafanya pre-season yoyote, sikuandaa mimi. Lakini bado nimepambana, tumenusuru timu. Sasa mimi sina cha kujibu chochote, sina cha kuongea kwa hivi sasa kwa
Kwa maelezo yako ya ni kwamba ni watafuta wa viongozi wa Pamba, maana yake wewe ulikuwa tayari kuendelea kukinoa kikosi cha Pamba Jiji.
Ilikuwa tunakaa mezani na mkataba mpya, sio? Nadhani unafanya mkataba ambapo nataka kunusuru timu, unakuwa huna uhakika na kwamba timu itabaki au itashuka, si ndio? Kwa hiyo itakuwa tukae, pengine tungeweza kukaa tena mezani tukaongea maongezi mapya, tukafanya maongezi mapya. Sasa kwa sasa sijajua ndio wangu ambao watafute viongozi wa Pamba wao walichofikiria wao au walichoona wao. Pengine waliona wao walikuwa na nguvu za kuibakisha timu ligi kuu, kwa sababu wao ndio walikuwa kila wakati wakilipush bwana coach, make sure kwamba timu haishuki, timu haishuki, na mimi naomba kwamba timu haitoshuka. Niingia na slogan yangu kama kawaida kwamba timu haishuki. Kama nifanya kwa Kagera Sugar na wenyewe niingia Pamba hivyo hivyo.
Lakini kwa kipindi hichi ambacho mwalimu umekuwa katika mapumziko, ina maana hakuna timu yoyote ambayo imeshaanza kugonga hodi kutaka huduma yako?
Unajua kila kitu makubaliano ndugu yangu. Kuja timu kufanya nao maongezi yakitegemea mwisho wa siku makubaliano yanakuwa aina gani. Kwa timu kama hizo kupiga hodi zipo tu, lakini bado unajua unakuwa unaangalia sasa kama pengine unaona kuna vitu ambavyo haviendi sawa, huwezi kukubali moja kwa moja kwamba sawa bado tumekubaliana nitakuja kufanya kazi. Lazima ukae utafakari, uchambue mbivu na mbichi uone.
Sawa, ni Mwalimu Fred Felix Minziro huyo ambaye ameifanya Pamba Jiji kusalia ligi kuu.
Kusalia
Pamba ambaye chupu chupu
na wenyewe wangecheza playoff ama la.
ama kushuka daraja. Hali ilikuwa inaenda ndivyo sivyo, rais wa takwimu.
Walikaa chini kule.
Watu walikuwa wanajiuliza maswali magumu kweli kweli, na umemsikia mwalimu pia walimpa kazi yeye ya kufanya na ameifanya ipasavyo. Sasa zikiwa zinazungumzwa taarifa kama hizi ama tetesi kwamba pengine anaweza akanyolewa
Ameshanyolewa.
eh?
Yaani kinachoniuma mimi ni sehemu moja.
Baraza.
Baba Isaya namfahamu kitambo. Na ni mtu ambaye amekuwa akihitajika nyakati ngumu tu. Nyakati za furaha watu wanamweka pembeni, lakini watu wakishayatinganya huko ndo wanakuja kumtafuta kuja kuokoa majahazi.
Okoa jahazi.
Umeona, ukiangalia yeye aliipandisha KMC.
Yeah.
KMC ilifika wakati wa neema akaweka pembeni.
Wakamnyoa.
Akatoka hapo akaenda timu gani nyingine?
Biashara ile.
Biashara, akaenda Kagera. Lakini pia tuangalie pande zote mbili. Kwa nini inapofika wakati wa neema unawekwa pembeni? Ni wakati pia wa makocha hawa ambao walianza kazi zamani pia nao kujiupdate kuendana na soka, mahitaji ya soka la hivi sasa. Soka la hivi soka la siku hizi si tu uwanjani. Wanahitaji, vilabu vingi vinahitaji mwalimu ambaye atawapa projection, atawapa maono na muongozo kwamba klabu yangu nataka, klabu nataka iende hivi, tuende hivi, tufanye hivi kwenye eneo lake.
Ambapo naamini Minziro hawezi kufanya hivyo au atoi hivyo, haofi hivyo kwenye club zao.
Anaweza akawa na ofa, lakini inawezekana kile anachokiofa bado hakionyeshi picha halisi unakoelekea mbele. Sawa eh? Kwa sababu ukisema tu twende wanangu tukapambane, kila mtu anaweza. Sawa eh? Na ndio maana sasa hivi unaona kuna kundi la makocha wakina modern ama modern kocha wakina Hamadi, wakina Muya, umeona walioibuka hao. Msimu unaisha anaweza kupa projection nzima ya msimu ujao. Lakini si tu usajiliwe upewe timu. Kwa hiyo inaweza ikawa pande zote mbili. Lazima naye ajiulize kwa nini kila anapofika kwenye mafanikio anawekwa pembeni, ila kwenye hali ngumu njoo.
Wanahitaji.
Na ushauri mwingine, Baba Isaya, ukipata nafasi ya hiyo basi weka thamani yako na wewe.
Mimi nitaifanya hii timu ikasalia.
Itasalia, nataka hiki na hiki na hiki, wapige pakubwa, kwa sababu unaweza kusema wewe Mtanzania bwana tunakupa nafasi
Lakini yes. Weka
Hana ni yeye sio
lakini
masharti yako.
mtu wa
Sasa mimi anuali hapo ndo nilikuwa nakuja nikwambie, inawezekana pia akawa anataka mahitaji makubwa, ndio ikawa sababu pia naye akawa anaachwa.
mahitaji makubwa.
Kwa sababu hivi vilabu vya kati mara nyingi uwezo wao sio mkubwa kiasi hicho kama vilabu hivi vingine ambavyo vikubwa.
Lakini vilabu vya kati akitokea kocha wa nje ambaye ana uwezo sana Baba Isaya, watampa mahitaji makubwa anayoyataka na ziada.
Mfano kama hivyo ambavyo wanatajwa Baraza Francis.
Mimi niliwahi kuzungumza hapa hapa nikasemaje, sisi tunawachukulia sana poa wazawa kuliko wageni.
Kwa nini nafikiri tunafanya hivyo?
Sijajua sababu ya msingi sana kwa nini, ila sisi
Kuna kitu kimoja, wewe usipojithaminisha hakuna mtu atakuthamini.
Sawa, sisi tunatoka hapo.
Sio kama tumeelewana, eh?
Ndio.
Yaani umeona tupo hapa studio. Wewe ukiwa umekuja tu studio na washa maiki, hufanyi vitu vingine nje vya kufanya watu wakuone thamani yako. Itaishia hivi hivyo, wewe ni kocha, utapewa timu, baada ya hapo utaondoka, atakuja wengine na watakuwa na wanafanya hivyo kwa sababu wanajua upo tu available. Lakini kuna misimamo yako ukijiwekea, thamani yako ukaipandisha, watu watakuja kwa heshima.
Sawa, jamani, tokeni huko Mwanza twenzetuni Tabora ambapo
Na muda.